Wanauliza iweje kwamba serikali haitujali kulingana na hisia zao, iweje kwamba serikali tunayoitegemea haitujali?
Kwanza ingekuwa vyema kwanza nichukue fursa hii kutoa rambirambi zangu kwa wale Wakenya ambao wamepoteza maisha yao katika vurugu hili ambalo limeweza kukumba taifa letu katika siku ambazo zimekuwa zikipita. Lakini ningependa unifafanulie zaidi. Ukisema serikali haiwajali, nipe mfano.
Haituja. Aha.
Isiwe mambo ya tunaweka blanket accusation.
Naam.
Niambie tulisema hivi, mkafanya hivi, tukasema hivi, tukafanya hivi, ndio iwe rahisi
Aha. Haswa wanachorejelea wananchi ni kuhusiana na matukio ya hivi punde tangia Juni katikati, mid June, wakati ambapo maandamano ya kuupinga mswada wa fedha ulianza, yakageuka sasa yakawa ni maandamano ya kuupinga uongozi wa Rais William Ruto. Watu wengi wameuawa, wengine wamejeruhiwa, baadhi wametekwa nyara. Lakini tunavyoona ni kwamba serikali kwa Kiingereza haija own up kwamba hawa waliofariki, hawa waliojeruhiwa watafidiwa. Ndio maana wanasema serikali haitujali.
Hatujali. Swala hilo la maandamano, kwanza hapo itakuwa ni jambo la kusikitisha kusema kwamba serikali haiwajali. Kama serikali tuko na jukumu la kulinda taifa, kuinua hadhi ya taifa nchini na nje ya nchi. Na vile vile tuko na jukumu la kuimarisha usalama kwa Wakenya wote, ikiwemo kulinda mali za Wakenya wote. Vile vile kama serikali chini ya uongozi wake Rais William Samoei Ruto, tuko na jukumu la kulinda katiba na demokrasia ya taifa. Sasa baadhi ya masuala ambayo nimegusia, kwa mfano akisema vijana hatujali kwa sababu watu waliingia kufanya maandamano, wengine kama walivyosema wakashambuliwa, wengine wakapoteza maisha yao. Nataka kwanza niwaambie Wakenya tunawapa pole kwa wale ambao walipata majeraha na kupoteza maisha yao, lakini tuwe wa kweli. Wale waliojeruhiwa walikuwa wanachukuwa hatua gani? Wale walikuwa wanaandamana kuharibu mali za watu, it is unfortunate wengine walipoteza maisha yao wakafariki. Lakini uchunguzi unaendelea. Na Rais William Samoei Ruto alisema hatakubali Wakenya kuuawa tena kiholela. Uchunguzi unaendelea kutoa ushahidi ya kwamba je, wale waliouawa waliuawa katika mpangilio upi? Wa kulaumiwa ni nani? Je, waliuawa katika mikono ya polisi au waliuawa katika mikono ya wahalifu? Kumbuka katika maandamano haya yalipoanza kulikuwa hakuna vurumai. Ilikuwa ni vijana wetu majenzi, mpaka saa zingine tuka encourage tukaambia muendelee hivyo hivyo kuzungumza ili tuweze kuwasikia. Lakini baada ya siku moja ilifanyaje? Wahalifu wakaweza kuingia katika maandamano yale. Wakaanza kupora mali, wakaanza hata kushambulia Wakenya ambao walikuwa wanapita njia.